Na mtazamaji, tukiendelea ni kuwa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limezindua bidhaa ya usafiri kwa jina Zuru inayolenga kuwahimiza Wakenya kuzuru mbuga na hifadhi za kitaifa nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS Brigadier mstaafu James Waweru amesema kuwa kampeni hiyo inanuia kuwahamasisha wananchi kuhusu aina mbalimbali za wanyama na mimea humo nchini.
Burudani ilishamiri kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa Zuru unaonuiwa kuwahimiza Wakenya kuzuru mbuga na hifadhi ili kufurahia aina mbalimbali za vivutio vya utalii.
With this campaign, we have an opportunity to look at a brighter and fun side of things in the year to come. It allows us to find joy, and the campaign gets us out of our houses, and that's what we're planning to do, so that we can go out to our parks and reserves and conservancies where we can enjoy God's gift of wildlife and bonding activities, of course, within the parameters as provided for by the Ministry of Health.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS Brigadier mstaafu James Waweru alisema uzinduzi wa mpango wa Zuru umejiri siku chache tu baada ya nchi hii kupata tuzo ya kimataifa ya eneo bora zaidi la utalii kwa mara ya 8 kwenye maonyesho ya mwaka huu ya utalii duniani.
If you want to see dolphins, go to Kisite Mpunguti in Kwale. If you want to see where the whales breed, those happen at Watamu, at the marine reserve there, and many other areas. So they are vast and diverse.
Lawrence Macharia almaarufu Terence aliteuliwa kuwa balozi wa Zuru. Miongoni mwa mbuga hizo ni ile ya Tsavo ambayo ndio kubwa zaidi nchini iliyo na zaidi ya ndovu 12,000. Wageni kwenye mbuga na hifadhi hizo zote kote nchini watapata zawadi kutoka kwa shirika la KWS wakati wa msimu wa sikukuu. Ni hatua ambayo itaweza kuuza Kenya kama eneo bora ya utalii. Wakenya wahimizwa kutembea na kuzuru maeneo mbalimbali nchini katika juhudi za kuinua uchumi wa nchi hii na pia kuinua sekta ya utalii. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Nairobi.